Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu leo hii amejitokeza hadharani na kumjibu makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi yani CCM Mheshimiwa Abdulrahman Kinana. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amejitokeza na kumjibu Mheshimiwa Abdulrahman Kinana kutokana na kauli ambazo Mheshimiwa Abdulrahman Kinana amezitoa siku ya jana kwenye mkutano mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa upande wa Chama cha Mapinduzi na kutoa hoja mbalimbali ambazo moja kwa moja zimekuwa zikikilenga Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema. Na miongoni mwa hoja ambazo Mheshimiwa Abdulrahman Kinana alizitoa na kuzielekeza kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema zilikuwa ni kuhusiana na mienendo ya chama hicho, hususan kwa kauli zao ambazo wamekuwa wakizitoa hasa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mheshimiwa Abdulrahman Kinana anasema ya kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa muungwana, amekuwa ni mlezi, amekuwa ni kama mama kwa vyama vyote vilivyopo nchini Tanzania. Lakini pia kwa upande wa Chadema wamekuwa wakipata nafasi ya kusamehewa makosa yao ama kesi zao kwa sababu tu mama amekuwa muungwana na hajataka waendelee kukaa gerezani. Lakini pia akaongelea swala la ruzuku. Chadema wamepewa ruzuku zao ambazo walikuwa wamezisusia kwa kipindi kisichopungua miaka mitatu kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2023. Sasa leo hii Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amejitokeza na kumjibu Mheshimiwa Abdulrahman Kinana ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi yani CCM kwa upande wa Tanzania Bara. Na mnukuu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema hivi: CCM wamekuwa wakali kweli kweli, na jana Kinana amesema hawa Chadema hawana shukrani, tumewafutia kesi lakini wanatutukana. Yale makesi yote yale yote yale, kwa sauti ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema hivi, ya kwangu yalikuwa 6. Rais mwenyewe amesema yale makesi yalikuwa ni makesi ya uongo, walitaka tuwashukuru kwa kutufutia kesi za uongo. Hii ni kauli ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akiwa jukwaani na kujibu hoja ambazo amezitoa Mheshimiwa Abdulrahman Kinana. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu hakuishia hapo na kuendelea kwa kusema, mtu anakufungulia kesi ya uongo, anakutesa, anakuweka gerezani. Mwenyekiti wetu aliwekwa gerezani kwa zaidi ya miezi 8 bure kabisa. Ameachiwa, alipaswa kupiga magoti kuwashukuru wale wale waliomshtaki bure. Anasema hiyo haiwezekani. Haiwezekani mtu uwekwe miezi 8 gerezani, baadaye unaachiliwa, alafu uende ukawashukuru wale wale waliokuweka gerezani kwa miezi 8 bure kabisa kwa kesi ya kukusingizia, kesi ya uongo. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaendelea kwa kusema hivi, anasema tumewapa, anasema Mheshimiwa Abdulrahman Kinana anasema hivi, tumewapa ruzuku. Ruzuku yao kama ni ya kwao, mmewapaje? Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anauliza hapa. Anasema hivi, kauli ya Mheshimiwa Abdulrahman Kinana kusema tumewapa ruzuku. Sasa Lissu anauliza hii ruzuku ni ya nani? Kama ni ruzuku yao, nyie mmewapaje? Isingekuwa yetu, mngesema tumewapa ruzuku ambayo haikuwa ya kwao. Akasema tumewapa ruzuku yao ya muda wote, ni kweli ilikuwa ni yetu. Hii ni kauli ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akijibu kile ambacho Mheshimiwa Abdulrahman Kinana amekisema. Na hapa tu labda nitolee ufafanuzi kidogo. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema hivi, kitu ambacho Mheshimiwa Abdulrahman Kinana amekisema ya kwamba tumewapa ruzuku, yeye Lissu anauliza kwamba mmewapa ruzuku, yaani mmetupa ruzuku Chadema, kwamba hiyo ruzuku ni ya kwetu Chadema au sio ya kwetu, na kama ni ya kwetu kwa nini tuwashukuru? Lakini pia Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akaendelea kwa kusema, anasema Kinana huyo huyo ametuambia sisi, maana tumezungumza naye na sio mara moja, na alikuwa na timu yake, na yeye mwenyewe Abdulrahman Kinana ametuambia hiyo ruzuku wala sio tuliokuwa tunastahili. Akatuambia mlistahili ruzuku kubwa zaidi ya hiyo, Mlistahili kubwa zaidi, maana uchaguzi tuliiba, maana mlistahili kushinda tukaiba kura. Haya ni maneno ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na mimi hapa ninamnukuu tu. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akaendelea kwa kusema, ruzuku ilikuwa ya kwetu ama sio ya kwetu? Na kama haikuwa ya kwetu mtuambie ili mtuulize kwa nini hatutoi shukrani. Kama ilikuwa ya kwetu unasubiri shukrani ya nini? Kumbe ilikuwa ni hongo. Sisi hatuongeki. Sisi mkitufunga bure tutakusema, na mkituachia bure pia sisi tutawasema. Haya ni maneno ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, aliyoyatoa dhidi ya Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, na akijibu hoja za Mheshimiwa Abdulrahman Kinana alizozitoa siku ya jana. Sasa mara baada ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kutoa maoni yake na hoja za hapa na pale, wamejitokeza watu kujibu hoja za Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Na miongoni mwa watu waliotoa maoni yao kuhusiana na hoja ambayo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu leo ameitoa ni pamoja na mzee wa Bandari. Anasema hivi: mbona hamsemi kuhusu hatua yenu ya kuanza kupokea ruzuku? Hatua ambayo inakinzana na msimamo wenu wa awali wa kugomea ruzuku hiyo. Mkiulizwa hiyo bilioni 2.7 mmeifanyia kitu gani zaidi ya tiketi za ndege za kwenda Ulaya, mnakuwa wakali. Umeona, hayo ni maoni ya mzee wa Bandari akihoji kile ambacho Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amekisema. Haya, kuna mtu mwingine anaitwa Kimbesa anasema hivi, na washangaa nyie Chadema, inakuwaje Tundu Lissu asijue hela za Join the Chain zilipatikana shilingi ngapi na ziko wapi na nani anashikilia? Hiki chama chenu ni one man show. Umeona? Kwa hiyo kumekuwa na watu mbalimbali ambao wametoa maoni yao kuhusiana na kauli ambazo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu wamezitoa na zile kauli ambazo Mheshimiwa Abdulrahman Kinana naye pia alizitoa. Lakini kipekee kabisa nisome maoni ambayo Martin Maranja Masese ameyatoa kuhusiana na kile ambacho Mheshimiwa Abdulrahman Kinana amekisema. Na hapa Martin Maranja Masese amemnukuu au ameweka posti ya Mheshimiwa Abdulrahman Kinana ambayo inasema hivi: mazungumzo yamekwama kwa sababu mbili. Moja, tuliwasihi wenzetu, mikutano ya hadhara imeanza, tusitumie mikutano hii kukashifiana, kutukanana na kudhalilishana. Isemeni serikali na Chama cha Mapinduzi. Sababu ya pili, Chadema wakasema tuzungumze suala la katiba. Tukasema katiba sio jambo la CCM wala Chadema, ni jambo la Watanzania wote. Sasa Martin baada ya kuweka hii posti na hapa juu akaandika maneno hivi, kama ndivyo kwamba CCM kwenye meza ya maridhiano mlikataa suala la katiba mpya, basi ni kweli hamjitambui. Na hili neno hamjitambui pia Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ndio alisema kwamba Chadema wakasema inaonekana CCM hawajitambui. Umeona? Sasa hapa kuna watu wakaja wakajibu. Kuna mtu anaitwa Mode anasema hivi, na kweli CCM hamjitambui. Huwezi kuwa unapeleka marekebisho ya vifungu vya katiba kila muda, ila hutaki katiba mpya isiyo na viraka. Unapenda viraka vinavyokidhi maslahi yako, ni uzuzu na uzezeta. Umeona? Haya ni maoni ya Mode. Lakini pia kwa mtu anaitwa Godfrey Lima sasa hivi, kama kuna ukweli utakaogeuza taifa la Tanzania kwenda mbele, basi ni kupata katiba mpya ya wananchi. Bila hivyo tutalea wezi wa mali za umma kwa kuwasifia tu, huku wananchi wakibaki maskini. Haya pia ni maoni ya Godfrey Limo. Kwa hiyo kumekuwa na maoni ya watu mbalimbali kuhusiana na huu mvutano au mjadala unaoendelea baina ya CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Nikusihi ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa CCTV, usikae mbali na kurasa zetu za mitandao ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zingine nyingi na nzuri na kwa wakati mwafaka kama hizi. Kwa hiyo nikusihi pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili taarifa hizi ziwafikie wengi na wengi zaidi hasa kwenye mtandao wetu wa YouTube na unaofahamika kama Seto TV. Kwa hiyo usikae mbali na mtandao wetu wa kijamii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zingine nyingi na nzuri kama hii. Asante sana.